A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Waheshimiwa viongozi, kwanza nirekebishe kidogo jina. Naitwa Alhaji Huseni Musa Kabeke. Kabeke ndiyo shekhe wa wilaya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nafikiri wengi wanamfahamu Kabeke wa Mwanza, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Shekhe wa mkoa wa Mwanza ndio pacha wangu. Yeye ndio Hassan, mimi ndio Hussein. Kwa hiyo mimi kwanza niendelee kuwashukuru kama anavyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, man la yashkuru qalila la yashkuru kathira wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Kwa sisi tuna haki ya kuwashukuruni ndugu zangu nyote mliokuja katika wilaya yetu hii, katika mkoa wetu huu wa Kigoma kutuletea neema. Kwa umuhimu wa jambo hili, mimi nilikuwa nchini Bujumbura na juzi nimefuatana na ndugu zangu wengi tukiwa safari moja kutokea Bujumbura, ila sikutaka kujitambulisha tu. Na tulipofika pale mpakani tukaswali wote pamoja, lakini sikutaka kujitambulisha kwao. Lakini hata jana nikapokea wageni, mama zangu waliokuja kutoka Bujumbura wakapotea, maskini ya Mungu, wakajikuta wamekuja katika msikiti ninaoongoza mimi. Basi nilikuwa nao moja kwa moja na nikahakikisha kwamba wanafika kituoni kule Manara bila kuwachaji gharama ya aina yoyote, kwa sababu wale ni wageni wetu sisi. Wakituzungumza mazuri basi ni kheri kwetu, wakituzungumza mabaya basi mji wetu umeangamia. Kwa mimi nitumie fursa hii kuwashukuruni sana wageni wote mliotoka sehemu mbalimbali, Bujumbura, Kenya na maeneo mengine mliofika. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Mimi nimefurahi sana na wenzangu kuhakikisha kongamano hili, aidha semina hii inafanyika katika wilaya yetu. Na jambo kubwa ambalo linazungumzwa hapa ni maadili, mmomonyoko wa maadili. Na waombeni sana tusisitize sana jambo hili, kwa sababu tunaona kabisa mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana. Mimi niseme machache. Mwaka jana katika mkoa wetu, wilaya hii ya Kigoma mjini, lilifanyika tamasha kubwa la watu ambao wanajiuza, lakini lilifanyika tamasha kubwa la watu ambao sijui nitawaita kwa lugha gani hao, wanaume ambao wamejifanya ni wanawake duniani, walifanyia Kigoma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa tulipaza sauti zetu, mwaka jana halikufanyika Kigoma tena, na mwaka huu halijafanyika Kigoma. Lakini Kigoma, ndugu zangu, kuna hali mbaya sana hivi sasa tunayekwenda nayo. Leo ukiangalia katika maeneo yetu, imefikia mahala, ziko sehemu ukimtaka mwanaume utampata na ukimtaka mwanamke utampata. Kwa mashehe zangu mliokuja, naombeni sana tupaze sauti zetu kuhakikisha kwamba tunaiokoa jamii yetu. Jamii yetu inaangamia. Ni juzi tu kabla ya wiki moja iliyopita, mji wa Kiislamu, mji wa Ujiji, mji mkongwe, mji wenye dini, imefanyika birthday na imefanyika sherehe kubwa Ya mwanaume kwa mwanaume aliolewa Dar es Salaam, sherehe ikaja kufanyikia Kigoma. Na asilimia karibia 80 walikuwa katika ile shughuli ni sisi Waislamu. Niwaombeni sana mashaka zangu, kupitia hadhara hii tupaze sana sauti kuhakikisha kwamba adhabu ya Allah isije ikashuka na ikaanzia katika mkoa wetu wa Kigoma, katika wilaya ninayoongoza mimi. Kwa mimi niwaombeni sana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuthaminiana, tuendelee kuhurumiana, ili hasa Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka, tuweze kuishi katika nyoyo zetu, katika nyumba zetu na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi naamini nyumba nyingi hapa tulioko hapa hatuishi na Mtume Muhammad. Nyumba nyingi hapa hatuishi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunatakiwa tubadilike, semina hii itubadilishe, tuishi na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitoe tu mfano, ninaweza nikawauliza hapa tuliohudhuria hapa, ni kweli tunaishi na Mungu katika nyumba zetu? Ni kweli tunaishi na Mtume Muhammad? Mfano naweza nikautoa tu, utaona kwamba je, tunaishi na Mtume Muhammad? Sisi wote tunaswali, na siku hizi watu wengi wanapenda michezo, ingawa mkurugenzi kasema na michezo na nini, watu wengi wanapenda michezo na kila mtu ana timu yake hapa. Sasa wakati tunaswali Allahu Akbar, uko na nani pale? Uko na nani? Alafu Simba na Yanga wanacheza, unasikia pena pena hiyo, uko kwenye swala, huwezi kwenda rukuu, unasikilizia kwanza, go kakosa huyo, unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Swali, unaishi na Mungu au unaishi na dunia? Sasa nawaombeni tuishi na nani? Na Mungu, tusiishi na dunia. Na washukuruni sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.